Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yoyote anayependa kukunjuliwa katika riziki yake. Na hapa si lazima uwe tajiri, Allah subhanahu wa ta'ala atakukunjulia, hupati tabu katika riziki yako, hutopata tabu. Wayunsa lahu fi atharihi, ay yuakhkhar lahu fi ajalihi, na apewe umri mrefu, pewe umri mrefu. Na wanaovyuoni wengine wanasema abarikiwe katika umri wake, na hakuna tatizo, akapewa umri mrefu na akapewa baraka katika ule umri, umri mrefu ulio na baraka. Mtu aweza kuuliza, lakini si ishaandikwa atakufa lini? Huu wanavyoeleza wanaovyuoni, umri huandikwa umri mara mbili. Akiunganisha kizazi tutampa huu, asipounganisha atapata huu. Kisha Allah yuwajua kuwa huyu atakuja kuunganisha kizazi ili aishi umri huu. Akaunganisha kizazi, ile sababu ikapatikana, akapewa umri mrefu, kaishi umri mrefu ulio na baraka. Kwa hiyo anayependa kukunjuliwa katika riziki yake, kuna watu kila biashara wanaofanya ifaulu. Akifanya hivi miss, akifanya vile miss, akifanya hivi hamna kitu, afu huyo ana hasira kila wakati. Aweza kuwa biashara yake ndogo hivi, lakini mjeuri huyo, wewe hujaona ujeuri, auza kashata tu, auza kashata inakaa wachungu, ana maneno. Lakini we ngoja ukosee kidogo hapo, sikia maneno, kata kata kizazi, huyo hasikizani na mtu yoyote katika familia, huyu hasikizani na yule, hasikizani na yule, hasikizani na mpaka siku akija kipata mtu rafiki yake, wale watu yule jamaa asikizana naye vipi? Kuna watu wako namna hiyo, yani mpaka mtu akikuona wazungumza naye akuuliza, yule jamaa wewe wakaa naye vipi yule? Kwa nini? Ah, ndugu yake amemkata, sijui nani amemkata, huyu nani amemkata, kakosana mpaka pengine na wazazi wake, hazungumzi pengine na mzazi wake. Wako watu waishi namna hiyo, maisha ya dhiki sana. Huyo atapata tabu huyo. Auza kashata zake za 200 pia 200 hapati. Sio kashata ilianguka kaingia mchangani, sio nini, mara kaja mtoto wake kaiba, mara kafanya nini, yani apata tabu tu, apata tabu tu, apata shida tu. Kumbe kwa sababu ya kukata kizazi. Wewe waona kila lako unalolifanya haliwi sawa sawa kwa sababu umekata kizazi. Unganisha kizazi uone baraka katika mali yako, baraka katika umri wako. Falyasil rahimahu, aunganishe kizazi chake. Hadith muttafaq.